Habari wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa channel yetu. Leo tuende kuangalia siri ya kuishi maisha mazuri wakati unapitia changamoto za kimaisha. Wengi tunapitia changamoto za kimaisha na wengine kutokana na hizo changamoto za kimaisha wanajikuta kwamba wengine wanaenda kujiua, wanajinyonga, wengine wanapata magonjwa kama magonjwa ya moyo kwa sababu tu wanapitia changamoto za kimaisha. Sasa ni siri gani ambayo inabidi uwe nayo ili uweze kuishi maisha mazuri hata kama unapitia changamoto? Kwanza, usiache kumuomba Mungu. Kuwa na mtu wa ibada kutakusaidia sana kujua karibu na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atakufungulia mlango na njia ya kuondokana na hilo tatizo au changamoto au kuweza kucope nalo. Pili ni kwamba usiwaambie watu changamoto unayopitia. Ukiwaambia watu wengine changamoto unayopitia, watatumia hiyo kama fimbo ya kuchapia. Kwa mfano, ukimwambia bosi wako sasa hivi napitia changamoto ngumu sana ya kifedha nyumbani, anaweza pia akatumia hiyo kama fimbo ya kuchapia, kwamba kukufanya wewe kukutumikisha ili kukupa viposho posho au kukupa fedha fedha za ziada. Anaweza akatumia hiyo kama ni fimbo, anajua kwamba wewe una shida, akakupa kazi ngumu sana za ziada ili uweze kupata posho zaidi. Kwa hivyo unajikuta kwamba unatumika zaidi na zaidi. Kwa nini? Kwa sababu ulimwambia changamoto zako. Vaa vizuri, kitu kingine, vaa vizuri, pendeza, paka mafuta yako, na usijionyeshe kwamba una shida. Kitu kingine, usipoteze tabasamu lako. Kama unatabasamu, endelea hivyo hivyo, ishi maisha yako kama zamani, ili kwamba watu wasiweze kujua matatizo yako. Epuka kitu kingine, kuomba msaada au ushauri ovyo ovyo kwa kila mtu. Kila mtu unamuomba msaada, unaomba ushauri, msaada wa kifedha, ushauri wa kusaidie, no, hapana. Kama unahitaji msaada, nenda kwa mtu ambaye ni muhimu au mtu ambaye mmezoeana, mtu ambaye ni mwandani wako, mtu ambaye unajua kabisa hataweza kuficha siri zako. Unajua ukiwa na changamoto fulani na siri zako zikavuja ukasikia, kwa kweli inauma sana. Fanya mazoezi, pata muda wa kutosha wa kupumzika ili kujenga afya yako ya kimwili na kiakili pia. Mwambie mwandani wako changamoto zako zote unazopitia ili upate wasaa wa kuflash matatizo ambapo pengine yangeweza kudhuru moyo wako. Unapokuwa na matatizo ya kifedha, matatizo mbalimbali, labda umefiwa, nenda kwa mtu wa karibu, mwambie. Unapomwambia ndipo ambapo una flash yale matatizo, una flash ule ubaya wa matatizo, na unafanya hivyo unajisaidia mwenyewe, yanaweza matatizo hayatakudhuru mwili wako, hautakuwa na headache, hautakuwa na magonjwa kama ya moyo. Unapokaa kimya au unapokaa kimya, ile sumu inakuumiza wewe ndani kwa ndani. Na vikini vivyo ukiwaambia watu ambao hawahusiani, wanaweza kuwa ni chanzo cha kusambaza maneno yako, na ukisikia kwamba changamoto zako zime spread all over, ina kudiscourage. Kwa hivyo ni vyema basi ukazingatia maneno hayo. Naamini utakuwa umependa video hii, basi naomba like, bonyeza button ya like hapo chini. Kama unapenda mwenzako pia ajifunze, naamini wewe sio mchoyo, utashare. Na kama huja subscribe kwenye channel yetu, naomba ufanye hivyo. Mimi hapa ni msiji yako MCFR, pamoja sana.